Mtazamaji wa BonaTV na Bona Sports, tuko maeneo ya Sinza Makaburini, tuko maeneo ya duka la vifaa vya michezo, duka linalomilikiwa na mwanamichezo mwandamizi katika nchi ya Tanzania, unaweza kumuita kaka mkubwa Shaffih Dauda. Ana sifa nyingi kwenye waji wake, sitaki kukuelezea kila kitu. Mimi nimeanza kumfuatilia tangu kwenye namba 10. Long time niko shule na hifadhi fedha ili ninunue gazeti lake la mara kwa mara. Leo hii sura na macho niko naye hapa. Bwana kaka mkubwa, mambo vipi kwanza?
Poa poa, niambie.
Bwana safi sana.
Umenikumbusha mbali.
Yani mimi nasoma ile World Cup mnaenda South Africa huko na Edo Kumwembe. Hivyo ni long time hiyo. Unajua na leo tupata nafasi ya kufika maeneo yako ya Sinza Makaburini. Na leo kwa mtazamaji wa BonaTV unachotakiwa kujua ni kuwa leo kulikuwa kuna hafla fupi, tafrija fupi ya Shaffih Dauda akikabidhi kombe piganiwa gombaniwa katika mchezo wa waandishi wa habari wa michezo kati ya waliooa na sisi ambao hatujaoa. Bwana Shaffih Dauda, tutarajia kwa nini ilikuwa kombe kwa kuelekea kwenye mchezo huu?
Kwa sababu vitu ambavyo vilikuwa ni vya msingi kuelekea kwenye mechi ilikuwa ni jezi ambazo tayari mwanamichezo mwenzetu Swedi Nkwabi kupitia supermarket yake ya Nkwabi walikuwa tayari wameshatoa, na kikombe, kwa sababu kikombe pia kilikuwa kinahitajika, na sisi kama wadau wa vifaa vya michezo tukasema ni vyema sisi tukawa sehemu ya wenzetu, tukasema tutoe hilo kombe kama sehemu ya kuchagiza na kuboresha huo mchezo ambao ni wa kipekee na ni wa aina ya kipekee kabisa.
Mtazamaji, unaweza umepata kumsikia mwandamizi akizungumza sababu mantiki ya kuwa na hiyo kombe. Ni kweli hakuna mechi ambayo ya ushindani ikose kombe. Nataka tujue sasa kwa wewe, kwa sababu wewe ni senior katika hichi kiwanda cha michezo kwenye upande wa habari, hii ndio tumemaliza mwaka huu ama kuna jambo litakuwa endelevu kutokana na tukio kama hili la mechi ya waandishi wa habari waliooa na wasioa kwenye upande wa michezo?
Naamini waandamizi ni watu ambao wamekuwa na changamoto kubwa, wanabuni vitu vingi. Kama umewafuatilia, sio hili tu la kwanza la kuandaa mechi ya waliooa na wasiooa. Wamefanya mengi, wamemobilize waandishi kwenda kusupport timu zetu za taifa. Wamemobilize wa Tanzania kuwa nyuma ya vitu vyao, kwa maana kuhamasisha uzalendo. Kwa hiyo naamini hata hili likiisha, kuna lingine litabuniwa tu. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ndio la mwisho. Kuna mambo mengine mengi yatakuja chini ya waandamizi.
Chini ya waandamizi yatakuja mambo mengi. Wakati niko viwanja hivi tafrija ikiendelea na wewe ukiwa unahusika, nilikuwa nasikiza chini chini huku kwa waandishi wa habari kwamba kuna jambo unalo kifuani kwenye mechi hiyo.
Jambo
I mean kwamba amezungumza labda kuna vitu special kwa sababu mwenyewe utakuwa ndani ya mchezo.
no, mimi nafikiri hamna kitu special sana. Labda special sana ni matokeo baada ya mechi, kwa sababu naamini unajua sisi mara nyingi huwa tunasikika tu, tunaongea, tunaandika, tunaonekana tu kwenye vyombo vya habari, tukijaribu kuelezea mifumo, tukielezea huyu hapa atakiwa afanye hiki, sio? Kwa hiyo inapotokea event ambayo inatuhusu moja kwa moja ya kwenda sisi ku practice kile ambacho tunakizungumza, tunakifanyia kazi, nafikiri ni jambo jema kabisa. Kwa hiyo moja kati ya jambo ambalo nalisubiri, Mwenyezi Mungu akitujalia uhai mpaka hiyo siku ya Jumapili, nafikiri hata wewe mwenyewe sidhani kama ulishakuona mimi nacheza mpira uniona.
Sijai kuona, ni mkweli.
Kwa hiyo wewe mwenyewe unawaza nini uliposikia kwamba mimi ni sehemu ya mchezaji wa timu ya waliooa?
Nimechukua kwa tukio ni la serious sana, na kizuri ni kwamba tunashare kitu kimoja. Nimesikia unatumia mguu wa kushoto na mimi pia ni mzuri sana kwenye mguu wa kushoto. Kwa hiyo naamini nitaona vitu vizuri kwenye mechi, si ndio?
Of course mguu wa kushoto ni mafundi, miguu ya dhahabu iliyotunukiwa, sio? Kwa hiyo cha muhimu tukikutana pale wakati wa lile tukio, mimi naamini story haitakuwa hii ya build up kuelekea tukio. Story kubwa ni baada ya tukio, wakati timu ya waliooa imeshinda goli 5 dhidi ya vijana wasiooa. Alafu mimi hapa nazungumza, najua hii clip, unajua uzuri wa media, ninachokizungumza leo kabla ya game kinaweza kikawa na maana zaidi baada ya game, kwa sababu leo nikizungumza tutashinda goli 5 bila, alafu mimi nitafunga goli 3 kwa maana ya hat-trick. Alafu ikatokea kweli baada ya game nimefunga hat-trick, goli 5. Hii clip itakuwa na maana sana baada ya hapo.
Vibaya sana.
Kwa hiyo naamini ninachokwambia hapa, tuombe uzima.
Bwana, vijana wamezungumza ambao hawajaoa kwamba lisi mshatoa mapema sana, wamesema wameshachukua, wamepeleka kwenye chungu cha bibi, bibi kashafanya vitu vyake. Kwa hiyo kwa vyovyote vile mtakuwa na miguu mizito kama mnasukuma training, ni kweli?
Wewe unaamini katika hilo kwanza?
Mimi nasikia, siamini.
Kama uamini kitu ambacho kama kitu ukiamini, kwani ukifuatilie?
Kwa hiyo nyinyi mnaamini hamtapigwa misumari
Sisi hatuamini kwamba kama kuna misumari kwenye mchezo wa mpira wa miguu.
na wala vitambi vitawasumbua.
Issue ya vitambi ni maumbile tu kaka. Unamfahamu Donato?
Namfahamu Donato.
Donato unaikumbuka Deportivo ya
Deportivo La Coruña Hispania pale ile ya moto 2003.
kina Tristan, Walter Pandiani walikuwa na midfield lao chini hivi inaitwa Donato.
Ndio Tristan kwa utaka ndiani. Mtu mbadi, mtu mkubwa.
Mtu mkubwa na kitambi. Unakumbuka moto wake?
Vibaya sana.
Au Lukaku sio wanamsema kibonge, eh?
Romelo, Vibaya Adriano alikuwa na miguu mikubwa.
Lakini Adriano Leite Ribeiro kweli. Kwa hiyo maumbile ya mtu yasikufanye umnyanyapae. Umeelewa eh?
Oh. Maumbile ya watu usifanye wanyanyapae. Bwana, uwanjani striker moja, nasikia ni striker moja. Bwana, kwenye mechi utakuwa unacheza nafasi ya ushambuliaji. Nafikiri umejiandaa kuwaumiza vijana, si ndivyo?
No, kwa sababu sisi tuna kocha na yeye ndo ana plan.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sasa hivi siwezi mimi kuchagua namba. Sijajua atakuja na game plan gani, ila kwenye maandalizi nimeona akinitumia kwenye hilo eneo. Kwa hiyo sijajua kama ndo nitakuwa pale pale mpaka siku ya game. Tusubiri mazoezi ya leo jioni na kesho, inaweza katokea jambo lingine lolote. Ila cha muhimu, Mungu akitujalia uhai, nitakuwepo kwenye pitch.
Timu kambi wapi kambi?
Sisi kambi ya nini? Kambi kwa wake zetu.
Bwana mtazamaji wa Bona TV, huyo ni Shaffih Dauda, mwandishi wa habari za michezo mwandamizi nchini Tanzania.
Unasikia?
Amesema kambi, nasikia.
Wa kambi wana akina Ally Kamwe wauni ambao hawajui hata wanapoishi wapi.
Hivi
Inabidi wajikusanye kusanye kama kikundi cha wauni wakakae sehemu. Kwa sababu kama sio hivyo wataona wapi kuja uwanjani?
Nani kweli?
Sisi ni watu ambao tuko committed. Tuna familia zetu.
Ndio.
Tunapoishi kila mtu anajua. Umeona bana? Kwa hiyo hatuhitaji kwenda kambini.
Au sio?
Wewe unaendaje kambini unaacha mke nyumbani, unaacha watoto? Sisi tunakaa vizuri, tunatoka majumbani kwetu, tunakwenda kwenye game. Changamoto kwa hao vijana.
Bwana, sekunde 30 mpe salamu Mbwiga.
Huyo sina cha kumzungumzia mimi kwa sababu yeye angeanza kuongea lazima siwezi kuongea kama yeye. Kwa hiyo naweza kaongea hapa afu kachokoza moto.
Au sio?
Namheshimu sana basi.
Bwana mtazamaji wa Bona TV, hii ni exclusive kabisa na Shaffih Dauda, mwandishi wa habari za michezo mwandamizi nchini Tanzania. Na kama unahitaji vitu vya michezo kama unavyoona mpira na mambo mengine yote, usiache kutembelea maeneo Sinza Makaburini kwa dukani kwa Shaffih Dauda. Bwana, mwisho wa siku bwana, biashara yako vipi?
Sio mbaya.
Tunaishi.
Mungu, tunaishi sio mbaya. Tunashukuru Mungu.
Bwana, nimeshukuru tu customer care yako, huyo mtu wa hudumu hapo yuko vizuri sana. Bwana, asante sana kaka mkubwa.
Hongera sana bwana Beni, naona umekusifia sana Beni. Huduma yako nzuri Beni, hongera sana.
Bwana, shukrani.
Hii hapa tulioa, hii hapa. Na moka hizi hapa, esi anasingizia moka. Hii hapa tulioa.
Bwana.
Angalia mpira unavyokwenda wapi, unaupeleka wapi?
Hichi ndio kipande cha Insta hichi. Tafadhali kipande cha Insta.
Hizi daladala za chandimu hizi.
Bwana.
Daladala za chandimu.
Well done, well done, well done. Safi safi, tusioa. Tusiwahi tamu. Tusiwahi tamu. Kweli kweli ndugu yangu, wali mazoezi yapo?
Oh, mna.
Kaka niko vizuri.
Acha mambo yako bwana.
Yaani last time mara ya mwisho mimi nipo katika mudi hii.
Kweli?
Nipo katika mudi ambayo nayo mara ya mwisho.
Mbuja usiniambie.
Eh?
Wapi Mbuja?
Naipandisha Afrika leo daraja. Nipo katika mudi hii.
Wacha tuende jamani mchana. Last time mchana.
Last time ndo katika mudi hii, yani ufiti huu. Unajua.